Naam mwalimu, nimewakomboa kunanita.
Namboto. Wewe ndio Namboto Pembe wewe. Namboto, nimeletewa taarifa zako nyingi sana ambazo kwamba haustahili kuwa katika shule yetu. Lakini hata vile vile ukiangalia matokeo ya kwako, angalia.
Akili yangu tu ndo haina kamata.
Kama mimi ndiye mwalimu mkuu wa shule hii, kutokana na matokeo yako hamna sababu ya kuendelea katika shule yangu. Nishakufukuza. Utoke.
Lakini mwalimu.
Ondoka! Ondoka, ondoka.
Presha ya moyo, presha ya moyo, presha ya moyo.
Mpangaji Mungu wa kila hali, usinihukumu kwa yangu hali.
Ijaji umba mwenyewe, kaniumba Mola wangu, natamani kuwa kama.
Rafiki yangu, nikwambie kitu kimoja. Katika haya maisha, elimu ni kitu muhimu sana. Kama huna elimu, kwanza kutadharaulika. Na ndio maana mimi kila siku nafanya juhudi darasani niwe wa mwanzo ili nifanikishe ndoto yangu ya kuwa daktari.
Safi sana. We kichwa. We kichwa. Lakini hapa skuli nasikia habari nzito sana. Nasikia kwamba Dadio we Namboto amakwangasa hapa skuli.
Kwanza rafiki yangu, usihangaike. Hiyo taarifa mimi ninayo, lakini naipotezea tu kwa sababu walimu wamefanya jambo zuri sana kumwangasa skuli. Maana kile kichwa hamna kitu, ile ni kama bungo tu, ndani mna kongwa na ukali mwingi.
We ndo ya kulonga maneno hayo? Mie nilitegemea kwa vile Makame weye kuna fahamu na kuna akili nzuri na kuna tuongoza darasani watu wote, kwamba kutamshika mkono yule Dadio, lakini leo kunafurahia kwamba yule Dadio amakwangasa skuli.
Kwanza ngoja, kama kuna mada hiyo, basi kwanza kila mtu apite na njia yake.
Namboto. Ushapika chai au umeamua kukaa tu hapo?
Nishapika mama chai.
Sasa niende ndani nikute chai haina sukari, chai haina viungo, inanuka mapukupuku, utanitambua. Maana mwanamke mzima huna kingine unachokifanya zaidi ya kukamata glasi na kufanya mambo mengine. Utasema unataka kucheza watu. Makame mwanangu, naingia faraja sana kila ninapokuona unasoma.
Nikikaa na kuombea dua Mwenyezi Mungu akujalie uwe na mafanikio mazuri katika masomo yako.
Amina. Amina.
Rais wangu wa baadaye huyo.
Ah, mama Makame.
Abebe wangu Pepe.
Kwema.
Kwema.
Makame, chukulia msimamo wako huo huo wa kusoma. Usijekaja dadio hataki kusoma. Kazi yako kushona matambara tu.
Lakini baba,
Hakuna cha lakini. Wewe hutaki kusoma. Na kama kavuko mtu kanafuga mbuzi akanika, na we nikamkave ingekuwa heri kuliko wewe mwana mkaidi sijapata kona.
Mume wangu, kwani hakuna mume huyo akaolewa?
Nayozwe
Basi hakuna chingine hapa nyumbani na utaondoka.
kajigele. Pumbavu wewe.
Presha ya moyo, presha ya moyo, presha ya moyo.
Mpangaji Mungu wa kila hali, usinihukumu kwa yangu hali.
Ijaji umba mwenyewe, kaniumba Mola wangu, natamani kuwa kama wewe, ila mipango ya Mungu.
Lakini basi sapambania ndoto zangu.
Hongera kwa kupata matokeo mazuri. Na nimechona cheti chako kiwa vizuri sana katika ufaulu wako.
So nimwambie lini yule? Fanya vizuri, safaulu, msiwe na wasiwasi. Sasa hivi mnaona wenyewe.
Ili jembe bana.
Ha, jembe. Ah, lakini mwanangu Makame, tuseme ukweli hatuna uwezo wa kukusomeza.
Kuna sema kweli au kuna nitani?
Mwanangu Makame, kwa hili halina utani. Mimi nasema hatuna uwezo. Labda tuugoje mwakani panapo haina majaliwa. Henda ikapatika riziki tukakusomeza.
Mama kuna msikia anavyosema.
Lakini mwanangu, anayozungumza baba yako yote ni ya kweli, hakuna hata moja la uongo. Ila wewe ni mtu mzima sasa. Hebu angalia hali ambayo tunaishi nayo. Tutamani sana usome ufike mbali, lakini uwezo hautoshi. Hatuna kitu mwanangu.
Nywe pale siku zile, mwanetu soma, utukombole, wewe ndio jembe letu. Nafanya juu chini, nafaulu darasani, mpaka sasa hivi nishamaliza na cheti kizuri.
Mwanangu Makame.
Pesa kwenda kusoma tunasema hamna.
Mwanangu Makame, hakuna mtu anayetaka mwanawe keshafanya vizuri skuli halafu asimsomeze. Tunataka sana.
Abi marafiki zangu watanionaje?
Mwanangu, tatizo lako unakaa na rafiki zako kuzungumza vitu ambavyo katika maisha yako havipo. Mwanangu, tuamini sisi bado tunakupenda na bado tuna imani utafika mbali.
Weza ni pesa nikasome.
Mume wangu, labda tuuze nyumba,
Mke wangu tukauza nyumba ndo mbwindo hii. Akishinda soma tutaishi wapi?
tustahimilie.
Kashanuna.
Hodi. Hodi.
Karibu pita. Karibu kalechi. Ehe, lete maoni yako.
Mimi nataka unifunze kushona nguo.
Nikufunze kushona nguo? Haka kivipi yani?
Yaani nataka nifahamu kama hivyo unavyoshona cherehani.
Kwani nikufunze kushona nguo? Wakati
Kweli kafundi, lakini mie sina pesa za kununua katingi. Ndio maana nije hapa kwa sababu nakona wewe mwenzangu.
Lakini nakona kunanichelewesha. Ningewa nishamaliza kushona nguo nayoshona.
Fundi usinifanyile hivyo. Kwanza sikiza fundi.
Lawanje yawanje.
Fundi sikiza. Yaani nakuomba, yaani usinifanyile hivyo yaani kabisa. Yaani huko nakorudi mie toka zamani. Natamani niwe fundi mkubwa. Halafu nakuomba tu hutaki kunisaidia. Nisaidia kwa hilo tu. Usinitizame mie, mtizame Mungu. Hisani yako fundi.
Nishasikia.
Kwa hiyo kutanifuza.
Sakufuza lakini uwe makini na hii kazi.
Ah, nashukuru fundi. Kwa hili sawa, makini sana.
Karibu.
Mwenyezi Mungu atakujalia. Yaani uwe fundi mkubwa, ushone maguo ya biharusi.
Karibu sana tena, kesho kutwa uanze kuja.
Kweli?
Kweli kweli.
Alhamdulillah. Fundi kweli. Nakushukuru.
Karibu, karibu sana.
Tutaonana kesho kutwa. Eh?
Inshallah, inshallah. Kazi vipi?
Ah, fundi kazi inaendelea vizuri.
Inaendelea vizuri. Hujatia kiraka au?
Mie hiyo fundi ni maisha na mie mwanzo mpaka mwisho.
Aka, siamini kama umashona wewe. Umashona wewe ino.
Mie hiyo fundi ni mashona mie hiyo mwenyewe kwa mikono yangu.
Ah, hata sijaamini, mbona wenyambia?
Ah, nikunaoga kukwambia usije ukanicheka.
Yani kazi nzuri mashallah ya kuvikwa biharusi. Unaona vile akazuri.
Kweli fundi?
Mimi nasema labda kukwani mtu uje mtilile kiraka. Nguo nzuri kweli kweli hii. Juzi vyo umaza juzi umanipita mie.
Ah, alhamdulillah, nashukuru kwa hilo.
Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Basi lete nikunje ituwe mkobani kabisa. Ah, fundi sinaamini.
Anti, naomba nikuulize kitu.
Uliza.
Yaani huo mshono wako nimeupenda na sijui umeshona mwenyewe ama umeshonesha.
Hii ni shono mwenyewe kwa mikono yangu.
Iligharimu bei gani?
Yaani kila kitu igharimu 40,000.
Basi nautaka kama huo lakini.
Kunataka kama huwe. Kama huu.
Lakini sijui ukanipunguzia chochote, hivyo hivyo tu.
Ah, kama huu kushapata. Sa kushonea kama ulivyo.
Basi sawa. Ila nitakupata wapi?
Ukataka unipate. Yaani mie pale naposhona mie Kidiko Ng'ombe. Ukishauliza tu jina na Mboto hukwaga moja kwa moja kuna jiswa.
Nitakuja ili nipate tujuane zaidi.
Haya.
Sawa basi, baadaye.
Haya, tutaonana.
Hivi Makame kutakufa na mawazo.
Wakunika ushauri wote mpaka uje unika ushauri weye. Ah, kichwani hamna kitu, bungo bungo.
Mie si chochote Makame.
Lakini Makame nakushauri kweza kazi ya kufanya, usikale tu.
Kwa akili yako mie ndo kwanza nimalize sukuli na uwezo wa kufanya kazi gani mie?
Aka Makame, elimu yako yote hiyo ushindwe ni kitu cha kufanya? Halafu Makame, hao wasinao elimu hao wanatambula cha kufanya. Sasa we Makame ukakaya hivi bila kazi, pesa zitakuja?
Aya, kwa akili yako wewe nifanye kazi gani mie?
Japo kwenda baharini.
Hey. Hila wetu mwani Israeli we. Ah, mie nikachezele mawimbi baharini.
Makame, hapo ulipo hapo kunataka uwe daktari mzuri na kuna elimu kubwa tu. Bila kufanya kazi pesa hazija.
Ili uwe daktari mkubwa, uishi na watu vizuri, uwapende watu, uwe mzalendo, ndo kutatimiza ndoto zako za kuwa daktari. Lakini kama si hivyo Makame, kutakuwa wale daktari majeuri. Hayo ndo yangu Makame, utile akilini.
Presha ya moyo, presha ya moyo, presha ya moyo.
Nilijua nimekosea maana nimehangaika sana mpaka kufika hapa. Kwa hiyo yani nisipoteze muda. Kama nilivyokuambia, kumuelezea na sister wangu ule mshono jinsi ulivyo. Naye pia ameupenda. Kwa hiyo dadangu, fundi ndio huyo hapo, mshakubaliana.
Mimi kwa majina naitwa Siti, sijui mwenzangu naitwa nani, maana sio vibaya kukufahamu.
Kwa jina nakuitwa Namboto.
Mwana Mboto, jina zuri.
Asante.
Ila yote kwa yote nimepewa sifa zako na mdogo wangu kwamba unajua sana kushona. Kwa hiyo nilikuwa nataka niweke oda ya nguo kama 100 hivi.
Nguo 100?
Ndio 100.
Mia mia ni sasa sijua mia mia.
Hizo hizo.
Mtume.
Lakini sasa tuna shughuli mwezi ujao. Kwa hiyo sijajua hapa katikati kwa kutokana na uchapu wako wa kazi. Sijajua itakuwaje.
Yaani niachie kama wiki 2.5 Kutapata nguo zako.
Wiki 2.5. Basi sawa. Vipi kwenye malipo?
Kwa kweli nguo bei yake 40,000. Lakini sasa ilivyokuwa nyi wateja wangu, nakubaliana na nyie, samfanyia ni bei rahisi tu kama 37,000. Na nawaahidi sitamwishani na nguo zenu tazishona kama mnavyotaka.
Basi tunashukuru sana.
Haya, nashukuru.
Haya, asante. Sisi tunawahi.
Haya, karibuni.
Bwana mkubwa, umeona mawimbi kule kwanza?
Ah, nishaiona yale.
Kutaweza kwenda kule?
Ah, kule mie nishajisabilia.
Ushajisabilia vipi? Siku kule si kule kwa mambo yenu ya peni peni kule. Wimbi lile inawezekana kile kihori kikafini kwa upande wa pili wala usipate pa kupita.
Tutamuomba Mulungu kwanza.
Huvyeza kule.
Ah, mimi naweza kule.
Kule huvyeza hakuna mambo ya geography sijui nani.
Ah, geography.
Gari yako. Twende zetu huku.
Twende tuamlomba Mungu tu.
Haya haya, wika pondo, wika hicho kitanga hapo kwanza. Wika usijeni haribia hapo. Ah, hey, pana gewa gewa tu.
So tayari vishangia.
Haya, nenda kachukule nanga. Utile hapana, nenda usishangae. Safari kuitaka mwenyewe ati. Kaichukule kule iliko. Kuna shangaa tu vibaya. Ichukule uijise huku. He, mitihani hii. Wana wajibunganya tu kwa ulegevu. Haya, itile haraka hiyo. Na hiyo amari yote itile nanga, itile ndani.
Amari. Amari
Amari ndo hiyo kamba, itile hiyo kamba, itile ndani humo. Unaikusanya tu. Haya.
Tayari.
Kia huko. Awe ndo kukaa vipi wewe, hebu tia miguu ndani. Ngia huku ndani. Usitule miguu nje. Ah, hey, si wengi ya ndani.
Haya haya, nangia.
Ha, na hiyo miguu itile ndani, itile ndani. Usitake nizamisha mimi.
Haya tayari. Mama we, mama we, mama we.
Hapana mama wewe, kaa vizuri, hiyo miguu yako iwike sawa huko.
Misha yo wewe kunaingia kwa kishindo huko.
Naingia kwa kishindo wapi? Saja kuteremsha juu sasa hivi.
Tupite kwa huku huku juu juu maana.
Si juu juu ambasi kama ndo tunda juu sue. We tunda huko majini, twende tu huko mkondoni tena.
Aka. We mpaka sasa hivi nakuwapo. Namboto. Ina maana tangu time zile nipo kwa chakuwapo ipo.
Ni wapo maana ni kwa kazi ya watu hapa, nshone nguo za watu na shughuli hapo zinafika 100.
Tena kwenu itakuwaje?
Hapo tu basi nda zangu sasa ndo kaza saa 3.
Weye kwanza kayachi. Si saa 3 vyo.
Sanga.
Saa 8 ya usiku.
Nani?
Saa 8 lakini kushapunguza vyo maana umashona nyingi.
Ah, nyingi. Tena itakuwaje?
Hapana itakuwaje? Itabidi ulale papa hapa leo.
Ngoja nikapumzike.
Aka haya kesho saja kusaidia japo nguo mbili.
Haya.
Mpaka sasa hivi mtu akakona tu. Kwa kweli katasema huyu bwana keshafanya kazi miaka 10. Kumbe Kwanza kuna mwezi mmoja.
Mwezi mmoja haujakamilika vizuri.
Kwa kweli pesa tuzopata leo ndio hizi 35,000 hizi tuzopata kosokoni kile kidagaa kichonda kuzwa.
Sokoni.
Kwa kweli shika hizi 15,000. Sasa hizi 20,000 sapata mie ili wana wakezewe mborwa maji.
Unamoja?
Mborwa maji kwa pano ndio bobo wa kuchemsha vyo. Ye wana siku hizi makuwa na mambo mengi kweli kweli. Hizi sasa maana kwa kweli pesa hapa.
Ah, ndio hivyo tu tena.
Sasa 5,000 hii indakongezewa kidema.
Ah, kile kilichotoboka.
Kile kichotoboka kile tunataka.
Ina maana kesho safari hapa.
Safari wapo tunacheza sasa vino.
Ah, basi sawa.
Sasa weye kesho ndo kutaja nshtua mapema.
Haya.
Aka Makame. He. Makame.
Kidara we.
Mie Kidara ndio ja kuna ficha noksi zako, vitabu vyako tusivichukule, maana kuna kipawa cha juu, kuna dharau kila mtu darasani. Ama kweli Mwenyezi Mungu mkubwa. Kuja baharini leo baharini. Hey, ama kweli usimcheke mamba kama hujavuka mto. Hey, leo ni majionea makubwa hapo pano.
Makame, yani wanaosema ya kweli kweli.
Hayo anayosema kweli hayo. Na mengine hapa nako naye buku yataja. Maana mabaya kweli kweli. Maana mie nilizani ile akili ya bukuni ile ndio ya kila kitu ile. Lakini kumbe sivyo. Maana mpaka mwana kwetu mie kanahamishwa sukuli, basi nashangilikia kidedea. Lakini hii kazi hii ya kwenda baharini hii kwa kweli imenifunza mambo mengi. Na sita yarudia tena hayo mambo.
Haya ndio maisha, kama kuvueji, haya ndio maisha.
Jamaa yangu Kidara unisamehe tu tena.
Mimi nishakusamehe tangu siku zile, kwa sababu sasa hivi tena mimi ni majiunga kikundi na wenzangu. Sasa hivi tena tunakuendesha maisha. Hey.
Ndio hivyo nahoza.
Uwe na moyo huo huo tena, ufahamu maisha ndio haya, ndio maisha yalivyo. Si bukuni tu tena uka kuna malengo yako ya daktari. Yafiki wapi kwanza malengo yako?
Sasa hivi ndo baharini, lakini mimi naona bora nisiache hii kazi ya baharini. Ile ndoto ya kuwa daktari niachane nayo kwa sababu
Maka, hiyo ndoto yako ya daktari ibaki pale pale, kwa sababu hizo pesa tunazopata hizo hizo wewe changa changa ili upate kwenda kusomea, kwa sababu inawezekana mie nikajadhumwa au mwanao au mwana Kidara au Kidara akadhumwa ukaja msaidia.
Kweli.
Hizo 15,000 zilizokukamie mtu mwingine angekuka ya weye uledi ungekuwa 5,000 tu, watu wakenda zao na safari zao. Mimi nikukizo 15,000. Hiyo ndoto yako usije ukaikata. Kwa kweli hilo jambo usije ukafanya. Mimi nakusisitiza sana. Kazini tutenda hivyo hivyo, ukishapata we kutenda soma. Mimi kaa na kihori changu, kwa sababu kihori chenyewe cha mtu mmoja. We nikupakili tu. Kwa hivyo usije ukaka. Nakusihi we Makame. Hey.
Mimi nivundatizama vidaga ya viwemo vidaga hemo.
Hamna vishende kuzwa ng'ambu.
Hey. Haya kwanza ndatizama leo vuvi wengine.
Haya, mimi kwanza na macha na Makame. Nende kwanza nikawahiwa.
Makame baadaye, Makame.
haya haya.
Haya.
Makame kesho usije sahau. Pondo uichukule.
Haya. Haya. Nipo mbali kweli mimi. Lakini haya.
Asante sana kwa kukubali turonge, na sina mengi. Mie nataka sana Makame asome, asikale vile bure bure,
Kusoma. Kujua kusoma shingapi wewe? Kujua. Mimi sina pesa za kumsomezea Makame. Na kujua usiku mchana mimi nafanya kazi kwa ajili ya kumsomeza huyu mwana. Lakini nimashindwa. Hizi nguo kutoka kuna nyona nazo hizi. Lakini mpaka sasa mimi sina uwezo wa kumsomeza Makame.
kwani Makame Kusoma chuo shilingi ngapi?
Kusoma kwa mwaka mmoja na hifa ninayotaka mie milioni 2.5.
Kuna sikia mapesa mengi hiyo. Mbili na ngapi?
Na nusu.
Ah.
Ulizo nazo weye?
Nilizo nazo mie mpaka sasa ninapojipiga piga kule baharini na kama 700,000 hivi.
Baba?
Mendo kabisa sina pesa wanangu. Mena shilingi 300,000 ndo mbwi ndohi. Zo nyingi.
Ndo ile ile kazi yangu baba ya kushona nguo, kukwaoda nguo za watu nashona. Na nimajitahidi mpaka nimapopata hizo pesa. Je, zikachanganywa pesa zangu na zako na za Makame, hazitafikia lengo?
Ah, zitafika lengo.
Basi Makame akasome.
Asante mwanangu. Yaani umanifuza kitu kizuri sana katika ulimwengu huu. Yaani ni vustarajili kabisa kama kutachanga pesa akasome Makame. Yaani mimi unakukejeli kabisa, yani kushona matambara, kufanya nini, lakini asante sana. Lakini mwanangu, yani si mdogo tu akosaye, hata mtu mzima wana makosa. Mwanangu, unisamehe sana. Au Makame kuna ja kuongezea?
Mie namshukuru, alafu namlomba msamaha kwa yote aliniyomfanyia. Maana hata kwenda baharini alinishauri vee, akanika mawazo mazuri. Mpaka sasa hivi nishabadilika na tabia nzuri kuliko hata zile za mwanzo. Kwa hivyo namshukuru sana na atusamehe toti.
Mwanangu, utusamehe hata kwa maniaba ya mamio, utusamehe. Maana hapo kende fungu refu, lakini umsamehe sana pamoja na sie hapa toti. Shasikia mwanangu?
Nishasikia. Hayo ya zamani hayo yashapita. Sasa hivi tugange yajayo, ivyokuwa pesa zishapatika. Basi Makame akasome.
Makame, he, kushenda so kutenda chuo, lakini ukasome vizuri. Ukasome vizuri vyo. Lakini ukapata mgonjwa anataka apigwe sindano, uje nitenge kusaidile.
Akata huviji.
Aka kutanifuza.
Mimi sina mengi ya kusema isipokuwa tu nikutakie safari njema na masomo mema.
Mwanangu Makame, wewe ndio tegemeo letu. Na kuna ukaa hapa kisiwani kwenda mjini. Uende ukasome vizuri kama ulivyosoma hapa, matokeo yako mazuri, na mjini yakae matokeo yako mazuri. Huko unakokwenda kuna marua ya watu machanga. Ukaja ya kuisha, wenyewe watakupeleka polisi au watakulipisha.
Makame, kama mie dadio, basi nakusihi hivi, huko unakokwenda mjini kuna mambo mengi, usiwe kuna uka huku kufurahi, enda soma, maana kunda mjini kundangia gari. Huko kuna wavuta bangi, wanywaji pombe. Lakini Makame, uwe makini na vitu hivyo, uendele jambo moja tu, asome. Na hiyo fani yako ya dokta uifanyile juhudi ili ujisaidie na jamii.